Naam, tukisonga mbele na vidokezo vyetu ni kwamba polisi katika kaunti ya Siaya wameanzisha uchunguzi kuhusiana na maiti iliyopatikana imezikwa katika boma la afisa wa ardhi Philip Onyango Ogutu miezi 4 baada ya familia kuripoti kutoweka kwake. Kwa mujibu wa naibu kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Alego Usonga, Charles Odhiambo, Kakaya Onyango aliripoti kuhusu kupatikana kwa sehemu za mwili zilizopatikana katika boma la jamaa huyo. Inaarifiwa kuwa jamaa mmoja aliyekuwa akikatakata nyasi katika boma hilo alipata mwili uliokuwa umefunikwa kwa blanketi. Polisi walilazimika kupata agizo la kufufua maiti. Marehemu ambaye alikuwa na umri wa miaka 60 amekuwa akiishi peke yake baada ya kutalikiana na mkewe.
There came a public health officer from Siaya, a chemist officers from Kisumu, DCI personnel from Siaya, scenes of crime officers, OCS, and station crime. They succeeded in exhuming the body, and the remains of the deceased, as Ogutu, were removed to Siaya Referral Morgue for further action. That is how it was. The case is being investigated by the DCI Siaya.